Wanasema kama ipo ipo tu, wanasema kama ipo ipo tu, baraka yako ipo tena, ipo hapa hapa kwenye madhabahu hii. Usiumie moyo kwa hayo unayopitia, baraka yako ipo, ya watoto ipo, ya mali na magari yote ipo. Usiumie moyo, ipo. Hata Yeremia aliambiwa na Mungu, unaona nini mbele yako? Akamwambia naona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia umejibu vema, umeona vema Yeremia wewe. Na mimi Mungu naliangalia neno alafu nalitimiza. Alafu nalitimiza. Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Ujue baraka yako ipo, kama ameahidi Mungu lazima ubarikiwe. Yeah. Mm-hmm. Ya watoto, baraka yako ya magari, ya mashamba ipo, ya nyumba ipo, we ndugu yangu.
Neno la Mungu linasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisita sita roho yangu haina furaha naye. Japo matusi ya adui yatakuwa mengi, vumilia, baraka yako ipo. Vumilia, baraka yako ipo, kama Hana alivyovumilia.
Kumpata Samueli haikuwa rahisi, ni Bwana alitenda hayo, hata kwako atatenda tu. Subiri Bwana, baraka ipo, ipo ya afya, ya afya ipo, kwenye madhabahu hii ipo, baraka yako kwa mchungaji huyu ipo, akiweka mkono tu ipo, baraka yako lazima upokee. Wewe subiri tu, ipo baraka yako iko mlangoni. Kila jambo lina wakati wake, kuna kupanda na kuvuna. Wakati wa kupanda tunaumia, wakati wa kuvuna tunacheka. Jua na wewe ipo kicheko mbele yako, usinungunike, huo ni wakati wa kupanda. Jua wakati wa kuvuna unakuja mbele mbele mbele, usikate tamaa wewe wewe. Wamekuita majina mengi mengi ya ajabu ajabu, maana sijui unajaza choo, maana sijui unafanya hili na lile, lakini muujiza upo leo, na wewe utapakatia mtoto. Ipo baraka yako ya bajaji ipo, hujachelewa. Ya pikipiki ipo, baraka yako ya watoto ipo, hujachelewa. Unachotaka kipo, kipo, baraka yako hata mke mzuri ipo, hujachelewa. We baba ipo, hey, baraka yako we mama ipo, wewe hujachelewa. Hata magari ipo, yapo, baraka yako kwenye madhabahu ipo, hujachelewa. Kwa mchungaji huyu ipo, baraka yako akiweka mkono ipo,